Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai ndogo. Waliopita wamenifundisha nini niseme. Kwanza kabisa sina haja ya kupitia zile protocol, kwa hiyo vile walivyopita wao na mimi ndio humo humo nadandia, kwa sababu kuna vitu vingine ukingojea uwe na nauli yako na nani utakuwa hufiki safari hiyo. Hata pepo ukitaka mpaka uwe na thawabu zako, wakati mwingine dandia, yani wapende tu wale watu wema wale, utafika peponi. Unadandia. Lakini ukingojea na wewe uwe una thawabu zako kama zile walizofanya wale, hiyo umechelewa. Hebu niambieni mimi na nyie na mambo yetu haya kuanzia jana na huko tunakokwenda, hivi tunaweza tukafanya amali yoyote ikawafikia yani kiwango cha amali walizofanya masahaba wa tabiina na auliya Allah salihina, za amali zile tunaweza tukafanya sisi kweli? Alafu Mungu akawatangazia wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum. Si yao tu ile, si tutaipata hii tena, itashuka haya tena kututangaza si radiyallahu anhum. Sasa tukitaka kwa ujanja, Mungu katupa mbinu, Mungu na mtume katupa mbinu ya kudandia nini, kuwapenda. Ukiwapenda tu basi, alafu unaswali swala ile yao ya kitoto basi, swala zetu za kitoto hizi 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 ambazo hata watoto wetu wakiswali si tunafurahi. Mtoto wako ukisimama pia wajukuu zako zote nikiswali pa nyumbani na wao wanasimama hapa wanaswali. Sasa siku akiwa hawapo mwenyewe nawatafuta, je, tuswali? Kwani ile swala ile? Lakini tunaridhika nao kwa sababu na wenzangu tuje uswali, yani vijukuu vyangu. Na sisi swala zetu ukilinganisha na swala za masahaba ni sawa sawa na swala za hawa vitoto vyetu mbele yetu. Kwa hiyo mimi nimesimamishwa hapa na nadandia maneno haya kwamba itifaki imezingatiwa. Pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuendelea kunibakisha nipo kuwaona wale wote ambao wamekaa na shekhe, na mimi nawaona hivi, hilo kwangu ni kubwa. Nasuhubiana nao, hilo kwangu ni kubwa kweli kweli. Kushotoni kwangu Sheikh Ahmad bin Said bin Khalfani, mdogo wake shekhe, baba mmoja mama mmoja, naye hiyo ndo fahari yangu, na hiyo ndio huo ndio wasila wangu wa kufika huko ambako mawalii wanataka wafike. Mimi wasila wangu ndo hawa, huyu pamoja na nyie wanafunzi wenzangu, kwa sababu ninapokuoneni huwa naona kama namuona shekhe na kusuhubiana na nyinyi kama vile ndivyo ninavyosuhubiana na shekhe. Kwa hiyo na mimi ningewakumbusha kwamba hili nalo tusilisahau, kwa maana ya kwamba mahaba baina yetu watu wa Ihya na watu wengine, lakini kwanza wa shina ni Ihya, yawe makubwa yazidi, yani tupendane kikweli kweli, tupendane kikweli kweli, tuwasiliane kikweli kweli. Siku hizi Mungu kajalia haya mawasiliano ya simu za mkononi, masha Allah, mtu hata yuko katika hadhara ya chooni unampigia tena, mara mwingine unampigia salamu alaykum, ile anavyoitikia utajua kwamba huyu yuko anakuja. Sasa simu hizi nazo unajua wakati mwingine kusema kweli utaikuta ile wa alaikum salamu anaimuunya, sasa unajua kwamba huyu yuko msalani, lakini kwa kuwa kaona namba yako Kakuheshimu akapokea. Basi tuwasiliane kusema kweli, ili alilotuachia shekhe katika kutusomesha somesha, ili ipatikane muunganiko huu wa kheri. Shekhe hapa katika msikiti huu kaanzisha mambo hapa. Mimi niliyasahau Shekhe Ahmad, sasa hivi ananikumbusha, na hiyo ndio uzuri wa kukaa na mtu na kumuona mtu, ananikumbusha bwana, ile witri bado hapa safu nyingi, watu zaidi ya 200 wanakuwepo. Sasa Sheikh Ahmad ameniambia huu mfunguo mosi ya Ramadhani imepita juzi, ya reti ningekuwa nimekutana naye kwenye Ramadhani nikastadriki. Hapa ndo mambo yenyewe hapa, witri usiku mwingi mpaka usiku mwingi, usiku mwingi mpaka usiku mwingi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nashukuru sana kuwaona wale waliowaona, kwa sababu tumemuona Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan, na yeye kaishi na Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi, na Sheikh Suleiman bin Muhammad al-Alawi kaishi na bin Sumaiti, na unaipata silsila ya. Kwa hiyo jitahidi mtu kumuona ili upate kumuona yule ambaye kamuona au ungane naye, kama alivyosema Sheikh Muharram Mziwanda, sisi nani sanadi ya juu, yani silsila dhahabia, as-sanadu dhahabi. Kusema kweli muda ndio umeshafika, umeshapita kwa saa navyoona kwa sasa, hata saa mbovu na saa nzima zinawafikiana kwamba muda umeshakwenda. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie shekhe wetu huko aliko
Amin.
kama tunavyomdhania sisi.
Amin.
Tunadhana njema kwa Mungu, tunaamini kwamba kwa 90% shekhe wetu yuko katika mikono salama ya Mwenyezi Mungu, yuko peponi.
Amin.
Hii ndio imani yetu kwa asilimia kubwa, 100% hatusemi kwa sababu marufuku hiyo, lakini kwa asilimia nyingi yuko peponi. Basi sisi hatuna, kwa sababu shekhe aliyoyaasisi na akayafanya kwa vitendo katika muda ambao mimi nimekuwa naye hapa, mimi sijayaasisi wala sijayafanya kwa kiwango kile nilichokiona. Kilichobakia mimi nadandia, siamini kwa mapenzi aliyonayo yule mzee, alafu anione mimi nimedandia gari yake hiyo ya kwendea peponi, alafu niambie wewe shuka. Hapana, siamini. Naamini atasimama nipande vizuri, anichukue mpaka tufike kule juu kule Firdaus.
Amin.
Kwa hiyo naomba msije mkadharau kudandia kwa ajili ya kwenda peponi. Ama hapa duniani usidandie dandie mambo ovyo ovyo hapa hapa hapa, kusema kweli ukidandia dandia ni tatizo kidogo hapa, lakini kwa haya ya kwenda kwa Mungu tudandie, kwa sababu Mungu mwenyewe kawekea mpango huo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kawekea mpango huo. Kudandia kwenyewe ni nini? Mahaba. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an. Ile ruhamau bainahum manake wanapendana, msije mkasema wanaoneana huruma, wewe huruma tutawasaidia vile pale, wanapendana hivyo. Ni tafsiri za sathiyati hizi, acheni mapenzi yale. Imamu Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Riyadhus Salihina alivyotaja masala ya kupendana, kaweka aya hiyo, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau Bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injili. Alafu sasa kazar'i akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Sasa aya yenyewe hiyo hapo ya mwisho hiyo, wapenda nao wanapata nini? Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan alafu wa ajran adhiman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.